Sawa mpaka kufikia leo siku ya kupima uzito.
Taratibu tunaendelea. Naitwa Yahya Poli, katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa Tanzania. Kama mnavyoshuhudia nyuma yangu, tumemaliza zoezi la kupima uzito na mabondia wote wamefanya vizuri, na kikubwa zaidi tumuombe Mwenyezi Mungu tumalize salama kabisa, ili kesho tuamke salama na tujiandae kuja kuona mapambano ya kimataifa ya ngumi za kulipwa. Kwa kweli niwapongeze waandaaji wa pambano hili kwa hatua waliofikia mpaka sasa hivi. Ilikuwa ghafla sana, lakini tumekamilisha labda 90% hivi ya maandalizi ya pambano. Mwandaji ameshawasilisha kwa commission malipo ya mabondia wote, kwa sababu hicho kwanza ndio kilio. Waandaaji wetu wengine kuna changamoto, mnamaliza kupigana mnaanza kutafutana, mwandaji kapotea huku anatuma watoto. Lakini niwapongeze waandaaji wa pambano hili kwa kweli, muda huu ninavyozungumza tayari wameshakabidhi kwa kamisheni malipo ya mabondia wote wanaocheza kesho, lakini pia wamekabidhi nyaraka zote za pambano kwa maana ya mikataba, na tuombe Mwenyezi Mungu mambo mengine yakamilike kwa wakati ili pambano liende na Watanzania wafurahi kupitia kisimbuzi cha Azam TV.
Shukrani.
Bondia akiwa amezidi uzito, kwa mfano kama Ibrahim Class ambaye yeye ameonekana kuzidi sekunde na pointi kadhaa tu katika uzito. Hiyo pengine nini ambacho kwa bondia ambaye anatakiwa kukifanya sasa?
Anatakiwa apunguze. Mkataba unaandikwaje? Kwa mfano kwenye ngumi unaweza ukaandikwa mkataba unaotaja kategoria ya uzito, kwa maana weight division, let's say middleweight. Alafu kuna mkataba unaandikwa mfikie kilogram fulani ambazo zitakuwa calculated kwenye hiyo weight, lakini mpigane kwa kilogram hizo. Kwa sasa mkataba wa Ibrahim ulikuwa unaonyesha anatakiwa kucheza kwenye kilo 59. Unfortunately Ibrahim ameongezeka kidogo gram kadhaa, gram kama amepata 59.9. Kwa anatakiwa apunguze afikie 59.
Hiyo kwake haitakuwa na athari au kwa namna moja nyingine?
Ina athari kwa sababu unajua ukipunguza uzito unapunguza nguvu. Kwa hiyo inabidi atumie nguvu ya ziada kujiweka sawa ili mambo mengine yote yaende vizuri.
Nini sasa unawashauri mabondia wengine? Promotion kama Mo Boxing imekuja kwa ajili ya kuwekeza zaidi. Bila shaka ni fursa kubwa amezungumzia hapa, promoter amelipa fedha zote zilizotakiwa katika masuala mazima kuwalipa staki zao mabondia.
Mabondia. Ni kwanza niwapongeze Mo Boxing. Najua mawazo yalianzia mbali, lakini yani walipoamua kufanya kukawa hakuna kusubiri, muda mfupi, lakini naamini hapo tunapoendelea mbele watafanya vizuri zaidi.
Nikushukuru sana hapo.
Kwa asante.